Kwa ajili ya kuombea ile meli iliyozama. Tukawa mimi sikuweza kuja katika kanisa kuomba wala sikupata nafasi hata kuja, lakini nikaa niko nyumbani, nikaa naomba, nikaa nafunga na kuomba, nikaa nafunga na kuomba. Wiki yote nikaa niko kwenye maombi siku 4. Siku ya tatu nilipokuwa nipo kwenye maombi mida ya saa 9 usiku, nikaa naomba, nikaamka, nikaa naomba. Wakati naomba nilivyomaliza nikalala, sikupokea ujumbe wowote kwenye simu na wala sikuangalia simu. Lakini nilivyofika asubuhi, nilivyoamka nikamshukuru Mungu. Nilivyomaliza nikaangalia simu yangu. Nilivyoangalia simu nikaona ujumbe baba alinitumia ya kwamba huku tuliko tumepata ajali mbaya sana. Lakini nikamwambia, "He Mungu, ni nini kimetokea?" Nikampigia simu. Yeye ni anafanya biashara, anachukua viazi kuna sehemu moja hivi iko Dodoma, anachukua viazi na kupeleka Dodoma mjini. Nilichomshangaa Mungu alivyotutendea, yani sikuamini, maana hiyo sehemu nilivyoelekezwa ni sehemu mbaya. Ukienda na gari kama unapita hivi, yani unafikiri hapa likidondoka tunaenda chini moja kwa moja, hakuna mtu yoyote atakaye kuona. Lakini nilimshangaa Mungu alivyonielekeza, akaniambia, mwanangu, hapa tulipo yani tupo kwenye ajali na hata sielewi nifanye nini. Nikaa sina salio kwenye simu, nikakopa simu nikamuuliza, nikamwambia baba kulikoni? Akaniambia mwanangu, tumepata ajali mbaya sana, ni gari limepinduka, lakini cha kushangaza hakuna mtu ambaye hata mmoja amepoteza maisha. Tumepata majeraha tu madogo madogo, sio makubwa sana, ambayo kwa kusema kwamba tuwe tumeumia sana, hakuna yeyote aliyovunjika mguu katika lolote. Yeye ni mwenye mizigo. Sasa nikamwambia baba, kwa hiyo gari? Akaniambia gari ndo limeharibika vibaya sana, maana huko ni yani limeenda limegonga kwenye miti vibaya vibaya. Ninachosimama leo hii ni kumshukuru Mungu kumponya katika hiyo roho ya ajali. Maana hii wiki nakumbuka kuna mwezi uliopita nilienda Dodoma kwenda, wakati nasafiri njiani nilipofika Kimara nikakuta kuna ajali. Kabla sijafika Kimara, hatujavuka Morogoro, tupo kwenye hoteli tunakula, na shangaa napigiwa simu kwamba mchungaji amefariki huku nyumbani, amepata ajali na imepelekea kupoteza maisha. Sijakaa sawa, wakati namuelezea mama mchungaji kwamba baba amepata ajali, akaniambia kuna askofu wa kanisa ya AGT amepata ajali wakati anaenda pia, cha kushangaza amepona. Na wiki hiyo hiyo nikaambiwa ya kwamba kuna wiki hii mama mchungaji wa kanisa huko Dodoma amepata ajali, yani gari lilitaka limgonge moja kwa moja, maana wakati wa kuvuka bahati mbaya akajikuta amedondoka katikati ya barabara. Na cha kushangaza gari likaenda likamkwepa, yani kila mtu akabaki anashangaa ni jinsi gani alivyowaponya. Ninapenda kuomba kanisa tusimame katika maombi kuzuia hii roho. Nimetamalaki, yani nimetamalaki kwa kipindi hiki kifupi, nikamwambia Mungu, kuna nini? Mbona kila muda ni ajali ajali tu? Sijapokea ujumbe wote kwamba leo hii mtu kafa kwa ajili ya ajali ajali. Tuombe Mungu hii roho iweze kutuepusha pendwa. Tumwambie Mungu, nani sijui nisemeje, ila nawashukuruni sana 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 kanisa. Siwezi kuonekana kwenye CS, yani ni kwa sababu ya kazi tu, ila nawapenda sana kanisa na Mungu awabariki sana sana, nipo pamoja na nyinyi.
Amen, amen. Karibu.
Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzima wako ni ushuhuda tosha kwa Mungu. Amina. Amina. Mimi hapa naitwa Lemoi. Ni mwanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwaka wa pili kwa sasa ninaingia. Lakini Mungu kweli nimemwona Mungu wa aina yake toka mimi nije hapa. Mara ya kwanza kabisa nilifika hapa. Hii sio mara ya kwanza kuingia hapa kanisani. Niliingia mwaka jana mwezi wa 11 nilipofika kuripoti. Lakini nilipoingia Mungu akaniambia sema chochote kwa ajili ya wewe kuingia hapa. Nilisimama na kutoa ushuhuda kwa sababu Mungu ametenda mengi katika maisha yangu mpaka mimi niweze kufika chuoni. Ilikuwa sio kazi rahisi kufika, lakini kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayeishi na ni Mungu asiyemwacha mja wake, na ni Mungu ambaye ukimtegemea hata kuacha milele. Nimekaa hapa, tumesali kwa siku chache, lakini baadaye ikawa tunasalia kanisa la Chuoni kule, tukawa hatufiki huku, lakini bado Mungu akaendelea kuonekana. Lakini cha zaidi sana, wakati tunasoma nilikutana na watu wa tofauti sana ambao mimi sikutegemea kama ningefika huku ningeweza kukutana nao na wakanifariji na kunitia moyo na niendelee kuishi katika maisha ya kumtumikia Mungu. Nimekutana na watu wengi akiwepo ndugu zangu na familia ya Paulo, marafiki kama kina Kone, lakini pia tunamfahamu kaka Leo, Singo Leo ni mimi kama mdogo wake kwa sababu ni kaka wa nyumbani kabisa. Lakini cha kushangaza, kuna shule imeanzishwa inaitwa UDTS, University Discipleship Training School. Ile shule mimi sikufikiria kama naweza nikaja kusoma, kwa sababu nilikuwa naona tu wanaenda wanasoma wengi, kina Kayefta wakija wananisimulia tu, leo unaweza kwenda, unaweza ukaja ukashiriki kusoma nasi. Ni shule nzuri sana ya Roho Mtakatifu, inaitwa shule ya Roho Mtakatifu sababu kila kitu kinakwenda kwa Roho Mtakatifu. Hakuna ambacho kinafanywa bila kumtegemea Mungu. Hivyo nikawa najiuliza, na mimi nitawezaje kusoma? Ada nitalipeje? Lakini siku moja nikawa nimekaa nikawa najiuliza, ila kwa sababu Mungu tunayemtegemea ni Mungu, basi nitaweza kusoma. Nikakaa, tukawa tunahudhuria fellowship za kawaida za Jumamosi, lakini katikati ya wiki hatuendi, kwa tunahudhuria tu Jumamosi Jumamosi. Mpaka siku moja nikasema basi nitachukua fomu kwa ajili ya kujiunga na ile shule. Hela sina, sijaanzisha chochote kwamba naweka kwanza hichi nitaanza nacho, bado. Pale Mungu akaniambia kwamba wewe chukua fomu, Mungu atafanya mbele. Ada yake sio hela nyingi, ni 500,000 tu, sio hela nyingi, ila ni hela nyingi kama hauna. Amina. Ni hela nyingi kama hauna. Sasa mimi nilikuwa nauliza kumbe yenyewe halitoshi. Halitoshi tu kulipia vitu vingine stationery na mambo mengine ya chuoni, halitoshi. Sasa nitasomeje? Basi nikachukua fomu tukajaza, mwisho wa siku tukakabidhi. Bado hatujaweka chochote cha kusema ndio kianzio. Lakini cha ajabu Mungu ni mwema. Mpaka sasa ninavyoongea hapa naendelea kusoma ile shule na imeanza juzi tu. Yaani nafikiri ni siku ya 4, kwa sababu tumeanza wiki iliyopita ya 4 sasa. Sasa mimi sikutegemea kwamba ningeweza kusoma bila hata kuanza kulipa chochote kile, kwa sababu unajua kule usipolipa kwanza ID upati bila kulipa. ID tu ile ya chuo upati bila kulipa nini? Ada. Lakini pale nimeingia bila kulipa chochote, kwa sababu ni shule ya Roho Mtakatifu na ni Mungu anakuita wewe umtumikie yeye kwa njia tofauti tofauti. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa kumtumainia, lakini ni shule pia ambayo imebadilisha maisha yangu katika siku hizi tatu au siku 4, hii ni ya 4. Nimemwona Mungu wa aina yake, Mungu wa ajabu, Mungu ambaye sikutegemea kwamba ningeweza kuisikia sauti yake na kuendelea kuishi katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale ambapo wewe mawazo yako yameishia ndipo Mungu anaanzia. Uliposema kwamba mimi siwezi, ndipo Mungu yeye anaanzia hapo hapo na kuwezesha wewe ukaendelea kusoma na kupata yale ambayo ni matakwa yake. Haleluya. Mimi nasimama kumshuhudia Mungu kwa sababu sikutegemea kusoma kabisa kwamba ningesoma ile shule, lakini nilikuwa napuuzia kwa sababu ndio hivyo ndio tulivyo, kwamba ukiambiwa kuna kujifunza neno la Mungu naona kila siku tunahubiriwa tu neno la Mungu, neno la Mungu, mpaka lini tutaendelea kusoma huko? Lakini ni shule aina yake, yani ukiambiwa ni shule ya Roho Mtakatifu kweli natamani hata vijana ni wengi hapa, natamani wote angekuwepo kule. Yani kwa siku mbili tatu hizi natamani wote angekuwepo kule waone jinsi Mungu anavyofanya mambo. Kweli Mungu ni Mungu wa kutegemewa, sio Mungu wa kupuuziwa. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Mungu akubariki. Njoo dada umalizie. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Neda A. Amoni. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa mambo mawili tu ambayo yametokea huu mwezi. Umeanza huu mwezi, nimemwona Mungu kipekee sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya kumrudisha tena uhai wa mamangu. Bwana Yesu asifiwe. Mamangu ulitokea ugomvi katika familia yao, kwa kuwa mimi niko mbali, wao walihitaji nirudi, nikamwambia siwezi kurudi, siwezi kuacha kazi huku hapo nirudi huku kwa kitu ambacho ni kidogo tu.
Basi kakaangu ambaye yuko Iringa mjini ikabidi apigiwe simu, nikamwambia nenda badala yangu. Kaniambia mimi mwenyewe huku nimetingwa na familia yangu. Nikamwambia sawa, cha kufanya hapa basi endelea kuwasiliana nao kwa sababu muda mwingi mimi nilikuwa sipatikani kwenye simu. Namshukuru Mungu sana, siku hiyo napigiwa simu, ilikuwa ni asubuhi saa 3. Kwanza kabisa kabla ya hapo niliamka nikawa yani niko ovyo ovyo, yani sijisikii chochote kile. Lakini baada ya hapo nikawa kila nikifanya hiki, nikishika hiki naona hakishikiki, nikishika tena hakishikiki. Ndio saa 3 wananipigia simu kwamba mamako amepasuliwa kichwa sehemu 3 jana usiku. Nikamwambia nani aliyefanya hilo tukio? Wakanielekeza, sikuwaelewa kwa muda huo. Yaani nilikata simu kwanza, sikuwaelewa. Baada ya hapo nikakaa nikatafakari, kuna mdogo wangu yupo kule ambaye yupo karibu, nikampigia simu akawa hapatikani. Nikampigia anko akawa hapatikani. Maanko wote wa kule nyumbani wakawa hawapatikani. Nikasema sasa hapa cha kufanya ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikampigia tena kakaangu simu, nikamwambia fanya haraka uende nyumbani. Kupasuliwa kichwa sehemu 3 ni kitu cha tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kupasuliwa kichwa sehemu 3 hakwenda hospitali siku hiyo hiyo kwa sababu yuko mbali na hospitalini. Alipasuliwa kichwa saa 4 ya usiku, akaenda hospitalini saa 3 ya asubuhi. Nesi wa kule hospitalini akamwambia mama, mimi uwezo wangu siwezi, hili tatizo ni kubwa tayari, sitaweza. Cha kufanya hapa, nendeni hospitali nyingine. Mama akasema mimi siwezi kuacha familia yangu hapa, na mimi ndo ambaye nipo na familia yangu hapa, kwa sababu pale nyumbani tayari kuna watoto wadogo wadogo ambao wako elimu ya msingi. Mama akawa amekataa hivyo, akasema nesi mhudumie hivyo hivyo. Yule nesi akakataa, akasema mimi siwezi, na linaweza likatokea tatizo lolote ikawa kesi ni kwangu. Nikakaa, yule mama, kuna mamangu mdogo tena, nikampigia simu akawa amepatikana. Nikasema nini ambacho kimeendelea huko? Akasema ambacho kimeendelea huku ni mjomba wako ambaye alichomwa kisu ndo ametibiwa. Nikamwambia alafu mama yangu imekuwaje? Wakasema mama yako bado hajapata huduma yoyote. Mimi nikaingia kwenye maombi. Nikamwambia Mungu, naacha kazi, siendelee na kazi hapa leo. Cha kufanya mimi naingia kwenye maombi. Nikajifungia ndani, nikaanza kuomba. Niliomba, sikuangalia muda. Nashangaa nagongewa mlango, lakini sikufungua kwa muda huo. Dadangu akawa anagonga sana, sikufungua. Akasema wewe umekutwa na nini? Nikamwambia naomba niache. Niishia hivyo hivyo, naomba uniache. Nikaomba, nikaomba, nikamaliza. Baada ya kumaliza saa 5 hivi wakanipigia simu. Wakaniambia mama yako bado tunambembeleza nesi ili amhudumie. Nikamwambia sio kwamba lazima mbembeleze, atamhudumia kwa imani. Nyi amini tu Mungu atamhudumia. Nikakaa pale, ikafika saa 6 nikampigia mjomba ambaye yeye alichomwa kisu akawa amehudumiwa. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia yeye tayari amerudi nyumbani. Nikamwambia sawa. Na mama yuko wapi? Akaniambia bado yuko hospitalini. Nikamwambia sawa. Ikafika saa 6:30 mamangu mdogo akanipigia simu akaniambia mama yako tayari ameshonwa, ameshahudumiwa, wamemweka dawa kila kitu. Nikaongea naye mama siku hiyo, nilivyoongea naye akaniambia wala usijali, hakuna chochote kinachoendelea huko, yaani usiwe na hofu kabisa mwanangu. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikawa naendelea kumpigia simu kakaangu, naambia rudi nyumbani. Akaniambia mimi sirudi, nina familia yangu. Nikamwambia sawa, tambua uhai ni kila kitu. Hizo pesa unazozitafuta ni za muda tu, lakini uhai hautafutwi. Nilipomwambia nikakata simu. Nilipokata simu pale, mimi nikaendelea kumuomba Mungu. Na shukuru Mungu, nilikuja na katoto kadogo hivi, nilibahatika kuja siku za mkutano, siku moja tu. Nilikuja na katoto ka kakaangu kadogo hivi. Nikaja hapa nikahudhuria mkutano Sikumbuki ilikuwa ni siku gani, lakini nilipotoka tu kwenye mkutano, nipo njiani, wakanipigia simu wakasema mamako amegusiwa, yupo nyumbani. Nikaongea naye mama akaniambia mimi nimekwisha pona na nitawachukulia hatua za kisheria. Nikamwambia mama, nyinyi ni familia moja, mkianza kugombana na hakuna ambaye anamjua Mungu kwenye hiyo familia, mtaanza kupelekana sehemu ambapo hapafai. Naomba tu usichukue sheria yoyote. Acha kama wanachukuliana sheria wao kwa wao, wewe usiingilie chochote. Wewe nyamaza, umehudumiwa, nyamaza. Na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, mamangu amepona. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, namshukuru Mungu katika huduma za kilimo. Nilifanya jitihada kule nyumbani, tulilima viazi kama eka moja hivi. Baada ya hapo mimi nipo huku nikawa nawasiliana nao, nikamwambia naomba mfuatilie huduma zote, mimi nitazitoa. Nikawa natoa huduma zote, lakini kuna kipindi kafika nawapigia simu hawapokei, nikifanya hiki hawapokei. Nikaja kukuta viazi msimu ule karibu vinatoka, nawapigia simu hawapokei wote. Nikamwambia sawa, haina shida. Kumbe lile shamba ambalo mimi nilitegemea eka moja, wao wamelima nusu eka, nusu, na gharama tayari nimeshaingia. Nikamwambia haina shida, tumetoa, Mungu ni mwema, gari limefika hadi shambani kabisa, ambapo yani sikutegemea, ilibidi niingie kwenye gharama za usombaji, watu wasombe afu ndo wapeleke kwenye gari, lakini gari limefika kabisa mpaka shambani. Mungu awabariki sana, nimemwona Mungu, endelee kumtumikia Mungu. Mungu awabariki. Kumtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, hawataibuka milele. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na shuhuda za leo? Pigia Yesu makofi tena, pigia Yesu makofi. Shuhuda siku zote huwa zinajenga. Bwana asifiwe. Kwa unapopata nafasi, kama unasukuma moyoni mwako kutushirikisha, njoo, usiogope. Njoo tushirikishe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu najua katika wote walioongea kuna kitu umepokea na mimi kuna kitu nimechukua sehemu yangu. Mungu awabariki sana. Karibu mama.